Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukunyuku hapa, mfukunyuku hapa.
Haiwezekani.
Ngoja nikamwite mjumbe.
Haiwezekani.
Ngoja nikamwite mjumbe.
Haiwezekani.
Yaani watu wanafiki mtaa huu. Ubaya ubaya tu. Yaani hujanitibua mimi, si unanielewa?
Ubaya, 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 ubaya.
Si mnanitaka?
Kwani si unachukua?
Kipande si mnanielewa? Yaani si mnanichukuliaje yani? Mnachukuliaje yani kipande hicho?
Baridi.
Koroga kwangu mimi ndo Aisha kai mama Suhaima sina baya, si mnanielewa?
Na ndugu mtazamaji wa chaneli ya Mbea wa Mtaani, leo ni siku nyingine, sawa eh? E bwana eh? Niko Tabata, wanakuita Tabata Barakuda kwa chini huku kwenye bonde la Msimbazi. Mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku. Leo kuna kitu nimekuja kukifukunyua hapa, kuna bonge ya story nataka twende tukaizungumze, nikuletee udaku wenyewe wanaita ushashambi. Watu bwana wanahisi hisi haya mambo ya kuhisi hisi haya sio mazuri. Wewe unajiona mzuri, unamuona mume wako mzuri. Wewe unamuona mume wako mzuri, ina maana mwanaume yuko peke yake duniani. Nataka nende nikaongee, kuna mambo mengi tutazungumza, alafu kuna vitu vingi huku bwana. Kabla ya hilo, kuna watu huku wamepata matatizo huku, watu nyumba zimebomoka, watu wanapata shida, vitu vingi vimeondoka. Sawa bwana. Sasa leo nimekuja nataka nizungumze hapa, nimefika hapa kwanza, napita sehemu nyingi nyingi, lakini nitaongea nao ambao nimekutana nao hapa, alafu tutakwenda kuangalia mambo mengine, udaku mwingine. Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Vipi kwanza hali ya hapa mtaani?
Kwa kweli hali ya hapa mtaani ni tishio na tumechoka. Kila mwanamke wake anahisia kwamba tunatembea na mume wake, wakati mume wake si lolote si chochote na hakuna mwenye muda naye. Kwa hiyo tumemchoka huyo mwanamke, tumemchoka kwa kweli, mpaka kafika kumpiga huyu rafiki yangu. Mimi mwenyewe nimeumia sana. Alafu mimi wakati nagombelezea namaliza kumpiga rafiki yangu, anataka kunipiga hadi mimi. Bahati nzuri mimi watoto wangu na mabaunsa ndio walionisaidia.
Okay. Sasa kwa sababu gani yeye anakuwa yuko hivyo na kila mwanamke anamuhisi hivyo?
Sijajua, kwa sababu yeye kazoea kufanya hivyo, anajua na sisi ndio hivyo hivyo. Wakati wanawake sisi sasa hizi tunatafuta pesa, sio kwamba tunachukuliana wanaume. Pesa ndio inayotafutwa. Ila yeye anajishtukia kwa ajili ya upumbavu wake aliyoufanya, anaobeba beba wamezao. Mimi mwenyewe ni muhusika, mume wangu katembea naye, lakini ni mimi nilishiti. Mi kwa sababu natafuta pesa siwezi kuhangaika naye.
Kwa yeye kwa kazi yake kuchukua wanaume za watu, alafu anakuja anawasingizia watu wengine.
Yeye anachukua, alafu yeye hataki kuchukuliwa, na sisi hatuna muda wa kuchukua. Lakini yeye kazi yake ni kuchukua meza watu. Yeye ukiongea na mume wake anakwambia unatembea na mume wangu. Wakati anakuja kwa shida zake mwenyewe unakuja kumsaidia mume wake, na yeye akimaliza hapo anakwambia nimetembea na mume wangu. Tumetembea naye kwa lipi, ana nini?
Au mwanaume wake mzuri sana kuliko.
Mwanaume wake sio mzuri, bali ni katili tu wa mtaa. Ana uzuri gani? Katili tu wa mtaa.
Eh bwana, umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Haya, hebu niambie wewe, kipindi linafanyika hili jambo wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapa hapa.
Ulikuwa hapa hapa.
Ndio.
Na aliyefanyiwa hili tukio unamfahamu?
Ndio, alifanyia tukio ni mama yangu.
Ni mama wako mzazi?
Eh.
Okay.
Ndio.
Kipindi anapigwa wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo mwanzo mwisho.
Ulikuwepo mwanzo mwisho.
Eh.
Kisa unakijua?
Ndio.
Ehe. Kina ukweli gani au kuna ukweli gani?
Hapa ndio watu walikuwa wanapiga, tulikuwa tunapiga story in short, tulikuwa tunapiga story masala masiara, toka tokea tu mwanamke mwenyewe kwamba akawa anaongea kwamba mtaa huu wa Msimbazi anapenda kutembea na nani, anapenda kutembea na mwanaume wangu, na kashalala wanawake wengi mtaani.
Nani sasa?
Mwanamke huyo ndo anazungumza kwamba mwanaume wake kashalala mtaa mzima Msimbazi. Mama yangu akamwambiaje, usiseme wanawake wa mtaa mzima, sema wanawake baadhi wametembea na mume wako, lakini usiwashuku kwamba wanawake wa mtaa mzima wametembea na mwanaume wako. Mwanaume wako ana nini mpaka atembee na nani na mwanaume wako? Tukatoka hapo sisi tukamwambia mamangu tuondoke nyumbani. Tukatoka na hapo mpaka nyumbani. Tukaenda na sisi, binti naye akashaondoka nyumbani kwake. Mimi na mama yangu na dada yangu.
Ni msichana mdogo tu?
Ni makamo tu, ni mtu mzima, sio mtu mzima yani.
Yaani Kama rika lenu au kama rika la mama?
kwenye miaka 30 hivi. Miaka 30 tugonge hivyo.
Okay.
Ehe. Mimi na dada yangu na mama yangu tukamwambia mama. Mama akasemaje, kule nimeacha viatu vyangu. Tuende tukachukue viatu, tukafanyaje, tuwage kwenye shughuli, turudi nyumbani. Tukafika hapo kwenye shughuli tukakaa. Kukaa tukaona mwanamke na mwanaume anatoka ndani kwake mbio mbio. Wacha nikampiga yule mama, maana kazidi hivi na hivi, malaya si kitu gani.
Mwanaume sasa.
Mwanamke.
Okay.
Sisi mimi na dada yangu nikamwambia mama tuondoke nyumbani hapa kwa watu tufanyaje, akaja akafanya fujo. Kwa hiyo sisi tukatoka hapa tukatoka zetu nyumbani kwetu. Kufika nyumbani mwanamke kana anatukana matusi mazito mazito, yani hata kusemeka. Mama kana yeye anamjibia mwenyewe kifani kifani mwenyewe. Sasa sisi tukasemaje, mbona mwanamke anakuja? Mwanamke akawa anakuja na mwanaume akawa anakuja. Sisi tukajua labda mwanaume anakuja kugombelezea ugomvi ufanyaje uishe. Kufika na hapo mwanaume tena kumpiga mama, kumkata mtama chini, kuminamisha chini, kaanza kumpiga ngumi, kila anayezuia anapigwa, kila anayezuia anapiga. Mwisho wa siku mama akaporonyoka. Mwanamke naye akamchukua furampeni na mwambia mume wake, mume wangu muue huyo, muue, kazidi sana.
Na watu wanasikia.
Na watu wanasikia, muue tu, kama atakupeleka jela tupeleke. Unaona?
Jela umezoea.
Na jela tumeshazoea kwenda. Ah, sawa. Mwanaume akawa anaendelea kumpiga mama, kumpiga mama, mwisho wa siku na mama kuna mbaba naye kama amsukumiza yule mbaba. Na mamangu kaporonyoka, akaingia ndani. Kuingia ndani mamangu akafanyaje? Akajifungia chumbani. Alipojifungia chumbani, mwanaume akatoka huko mbio mbio, kaenda kuchukua panga na rungu, kamfuata mama hadi chumbani.
Kwake kwa mama.
Kaingia hadi mama kwetu chumbani kwetu, kaingia chumbani kwa mama, akamkuta hapo, akasema ah, umejificha, sasa jifiche huko huko.
Watu wapo na wanaona.
Watu wapo kwa kibao. Wewe jifiche huko kwa ndani, sisi mimi nitakuua leo, wala sitokuacha. Na endelea kujificha hivyo hivyo na kesho tutaki kukuona mtaani hapa.
Mambo vipi?
Safi, habari.
Safi, uko poa dadangu?
Niko poa.
Mnaendeleaje hapa?
Sisi hatujambo kiasi, ila ninaumwa sana, nimepigwa, nina maumivu kupita kiasi.
Kisa?
Kisa jirani anamgombelezea mke wake. Nilikuwa na ugomvi na jirani yangu kujibizana maneno. Mwanamume katoka alikotoka kanivamia na kunipiga sana. Haijaishia pale, kaenda ndani kachukua rungu na panga kaingia chumbani kwangu, kila chumba anasearch anione ili aniue.
Umesikia hiyo story? We kama nani kwanza? Wewe nani katika Tanzania hii ambaye unatoka unaingia nyumbani kwa mtu, chumbani kwa mtu, unataka kwenda kumuua mtu? We ni nani? Ehe, badala ya hapo?
Badala na hapo kutoka nje. Badala ya hapo mama shughuli huku sasa ukawa anaongea wanamgombelezea. Kumgombelezea sasa yule baba akataka kufanyaje? Kumpiga mama shughuli. Kidogo ndo mwanae akafanyaje? Akagombelezea. Kumgombelezea akampiga mtoto mama shughuli. Ndio ugomvi upo.
Kulikuwa na shughuli.
Kupo kuna ubatizo wa mtoto po. Kuna ubatizo wa mtoto. Ndio hapo. Sasa mtu akawa anagombana kugombana. Mwisho wa siku sasa huku mtoto huku akawa anavutwa, akawa anarudishwa nyumbani. Ndio baba na baba mwanamke na mume wake wakaingiliana ndani. Ndio sasa wameweza kuingia ndani, hatujajua tena kilichoendelea.
Ah, bwana, huyo ni mtoto wa mlengwa. Sawa, huyo ni mtoto wa mlengwa, lakini bado kuna watu wengi hapa nataka nipite kuzungumza nao nijue, je, hivi hizi mambo ni ziko kweli? Ulikuwepo? Ukuwepo?
Yes.
Aha.
Mimi sikuwepo.
Wewe?
Sijakuwepo, ningekuwepo ningehadithia mwanzo mpaka mwisho.
Ila huyu dada unamjua?
Namjua.
Unamfahamu? Na huyu mume wake. Ndio tabia zao.
Hata mimi mwenyewe nishafanywa kitendo kama hicho.
Hata wewe mwenyewe ushawahi kufanya. Sasa kwa sababu gani siku zote mnamweka mnamlinda huyu?
Hajakanyaga, hajawahi kupigwa.
Hajawahi kupigwa. Ah.
Haya, bwana, unaambiwa hivi hapa mtaani huyu mtu yeye ni tabia zake hizi. Ni tabia zake. Sawa eh? Haya, ehe.
Naongea mimi naitwa Aisha Mama Suhaima. Yaani msichana, yani yeye mtaa mzima yeye ndo msichana ni msamakamu wetu. Yeye anatongozwa twanyamaza kimya. Yaani ukiwa mazoea tu ya mwanaume wake basi kakufanya. Tunanielewa kipande hicho. Kwa hiyo jana nipo sijakuwepo. Watu wananijua vizuri tu Msimbazi. Nipo sijakuwepo. Najaambiwa habari kwa shoga yako kapigwa, ndugu yako kapigwa, nikamwambia kama kapigwa ndugu yangu hajanigusa mimi. Nikapiga simu huko, nikakupiga simu wewe muda ule. Nikaambia njoo kuna habari hapa pambe tu. Mtu kapigwa, kwani asiache wanawake wapigane wenyewe kwa wenyewe mpaka mwanaume lijali, jibaba limeenda hewani ampige mwanamke, inamuhusu. Ugomvi wa kike wa kike. Kwani achukue nguvu yeye kumwambia mume wake chumbani kutoka majipanga madegani kumpiga mwanamke wake.
Alitoka na mapanga.
Mapanga kama vile ataka kaue nyani.
Huyu muhusika wa tukio ambaye yeye alifanyiwa hilo tukio, ambaye yeye ni huyu hapa. Ehe, dadangu.
Ni kweli ilikuwa usiku.
Ilikuwa usiku
kama saa 3 tumekaa kwa jirani. Ndipo shughuli imeanza. Mwanamke anakwambia hakuna mwanamke ndani ya bonde hili ambaye hajalalwa na mume wangu. Nikamwambia usiseme wanawake wote. Kwa lipi alokuwa nalo mume wako? Kwa uzuri gani? Au angekuwa na pesa, tuseme watu tunashawishika na nini? Na pesa. Oh, kwa nini ujishuku au ni wewe? Nikamwambiaje mume wako sio type yangu, hana hela, maisha kama ya kwangu, bora mimi. Mimi niko single mother lakini na fight, napambana mimi mjasiriamali, wanangu wanakula masaa 24. Si yani sihangaiki, sina shida kwa sababu najituma. Ushaelewa? Nikamwambia sio wewe mwenzangu, mume wako maisha yake ya jela. Akienda jela bibi, una kazi ya kupanga foleni zegiti, kupanga foleni kitambaa cheupe, hawanijui huko. Ushaelewa eh? Kwa hiyo wewe usinifananishe na mimi, hatufanani hata kidogo. Wewe umezoea kuuza mwili wako, mimi mwili wangu sijazoea kuuza. Natumika pale ninapopenda, sio natumika kwa sababu wanangu wale. Natumia nguvu yangu kufanya kazi ili watoto wangu wale. Tunajibizana pale maneno, ndo mwanamume katoka anakotoka, kaja kanivamia, kanipiga, kanipiga. Kila jirani anayekuja kuamlia anapiga, kila jirani anapigwa. Majirani wengi wamepigwa jana, wameumizwa. Ndo akaja mvulana mdogo akaja akampushi mwingine akamdaka. Walivyomdaka nikanyanyuka kukimbilia ndani, akaja hapo wakati ananipiga mwanamke akabeba frampeni, uwa mume wangu, uwa, muue huyo, muue huyo. Nikakurupuka nikaingia ndani baada ya kusaidiwa. Kuingia ndani akarudi kwake, kurudi kwake kabeba panga, kabeba lungu, mwanamke kabeba chepeo. Yaani koleo kwa Kiswahili kingine. Wanakuja ndani mpaka chumbani, wanakuja kunitafuta, wanamkuta mtoto wangu mdogo kalala. Mamako yuko wapi? Leo tunataka tumuue. Baba yule hajanikuta ndani ya sila, kacha ili t-shirt ndani ili ba waulize mtaani wangapi wanalijua. Kalibarua kwa hasira, hajanikuta ndani ili t-shirt la baba Jona, huyo ni jirani yetu ambaye mwanamke wake hajiamini kwamba kila mwanamke analala na nani, na mme wake. Kutoka pale mimi nikaondoka zangu mdogo mdogo, stakishari. Sheria zipo ba zinatulinda. Nikaondoka zangu kule, nikatoa maelezo, nikarudi, nikaambiwa kuna polisi jamii, wape hiyo arabi, nikawapa asubuhi. Kumekucha, basi angekuwa ni jirani mwema, amekosea jana, angenifata, tuna mjumbe atufate asubuhi. Lakini mwanamke bado anatembea kwa majirani, anajitapa. Anajeuri gani yule mwanamke wa kwenda polisi? Sijui ana nini, anaongea maneno kibao matusi. Siwezi kuongea matusi, hii ni media, hadi watoto wadogo wanaona. Ameongea matusi yake dakika 10 nyingi, askari wamekuja wamemkamata. Hivi ninavyokuambia kakaangu, mwanamume wake kalala, yuko ndani, stakishari aseme jingine, na nimemlaza mimi, na akitaka tusimame wote mpaka mwisho, katishia kuniua, raia wananiona. Je, leo kesho na huku kwetu kunasifika kwa mauaji ya kuuana, kuchomwa visu.
Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.